Naitwa Alfani Shabani Mwalimu. Vijana, mambo ya vikundi inabidi siku hizi mviache, mkae pembeni, mkiambiwa na wazazi wenu mnajua bana tufanye kazi hizi, mwende mkafanye kama kawaida. Mkijiingiza mambo ya vikundi mtakuwa mambo mnapotea, mtakuwa wezi.
Ndio kama hivyo mambo ya ushoga. Inabidi wafanye kazi bwana. Mambo ya ushoga yanakuwa hayafai kwa sababu kuna baadhi ya vitu kama mvua muda mwingine hazinyeshi, jua linakuwa kali. Ina maana hata Mungu alikemea masuala yale ya ushoga, inakuwa haipendezi.
Mhm. Mm.
Kama ni kazi watu wafanye kazi. Kama kulima basi watu walime. Kama sisi tumeshika majembe hivi tuko nyumbani kwetu tunalima, tunatafuta riziki kama hivi.
Eh? Jembe hilo.
Lakini sasa watoto siku hizi hawataki mambo hayo, wanataka vya mfelele. Waswahili wanasema mteremko kitonga. Sasa kitonga inakuwa sio kweli.
Kwa hiyo kitonga ndio kinawaingiza kwenye yale maswala.
Yani kupenda kitonga ndo anaingizwa kwenye yale masuala. Sasa inakuwa sio vizuri kwa kweli, kwa mimi mtazamo wangu, si kwa wenzangu.
Kwa hiyo ndio wanafanya mvua zisinyeshe.
Maisha yakawa magumu kwa sababu ya vitu vile.
Mm.
Ina maana Mungu hapendi.
Mm.
Ina maana hata kipindi hicho Sodoma na Gomora sasa hivi wako wapi?
Mm.
Kishateketea kile kijiji kwa mambo kama yale.